Well, nadhani natakiwa kusimulia ili kushare experience na mapito ambayo nimewahi kupitia kwenye maisha haya, hususan swala zima la mahusiano. Ndio maana kwa wakati huu mi mapenzi nayaona kama roho fulani ambayo ipo tangia enzi za wahenga na wanabii. Roho inayokuja inakufanya inachotaka, then inaondoka. Ndio maana kila mmoja anakuwepo na tafsiri yake ya mahusiano sawa na yalivyomfanya. Utakutana na mtu ambaye mahusiano yamempa memory nzuri sana, kwa hiyo huyo huwezi kumwambia mahusiano ni kitu kibaya kwa kutokea. Na kuna mwingine ukimuuliza kuhusu mahusiano anaweza akakwambia kwamba ukiachilia mbali COVID-19, basi mahusiano ni miongoni mwa vitu ambavyo inatakiwa uviogope sana, kutokana na kwamba imemwachia memories mbaya na majeraha mengi sana kwenye maisha yake. Okay. Mahusiano hayo hayo yanaweza kupatikana katika namna tofauti. Ndio maana usishangae ukamwona mtu anaenda jela akarudi na mpenzi wa maisha yake. Vile vile mtu akaenda vitani huko akarudi na mpenzi wa maisha yake. That's love. That is love. Mimi pia katika maisha yangu ya mahusiano nimekutana na watu mbalimbali katika namna tofauti tofauti. Sijutii kwa sababu ni namna fulani ambayo inatakiwa maisha yaendelee hivyo hivyo. Kuna watu watakutana na mahusiano yao, mahusiano yao yataanzia kwenye social media, wengine katika maisha ya halisi. Okay, mimi pia niliwahi kumpata mtu ambaye kimsingi memory zake zote bado niko nazo. Alafu mbaya zaidi ni kwamba vitu vyake vyote ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi nimpende zaidi bado niko navyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambapo kidonda changu kile kinachelewa kupona, kwa sababu bado naviona vitu ambavyo vyake alivyoniachia. Na afadhali angekuwepo yuko hai kidogo, pengine ningeweza kumuelezea bwana namna gani tunaweza tukafix hili swala. Okay, ni kwamba maisha ya chuo yana changamoto nyingi sana. Yana changamoto nyingi sana. Shule, lifestyle za kule zinakuwepo challenging sana. Lakini hiyo yote haizuii kwamba mapenzi na mahusiano hayatakiwi yaendelee, no. Yaani katikati ya changamoto hizo hizo na vurugu zote hizo mnajikuta mmependa kwa sababu hisia hazina likizo. Binafsi nilipokea kumpenda mtu, lakini tulikutanaje basi? Ilikuwa weekend moja ambao mara nyingi mimi napenda sana lifestyle yangu ya weekend. Nikiwa nyumbani basi nitakaa naangalia movie, nasikiza music, nasoma vitabu, napiga story na washikaji. Ikifika jioni pengine nitaenda gym, na pengine naweza nikaenda mahali kusikiza karaoke, au pengine naweza nikaenda mahali kuona live band, nikiwa napata moja ya baridi, moja moto. Lakini Jumamosi moja nikiwa nyumbani asubuhi, nilimwona Sister G akitoka na gari yake aina ya ST. Huyu ni mpangaji mwenzangu. Basi nikaona kwa sababu uelekeo wake wa kwenda kazini ni njia hiyo hiyo ambapo naenda chuo, nikamwomba anipe lift. Na hayakuwa na hiana kwa sababu ni mshikaji sana. Akanipeleka, akanifikisha mpaka pale library, nikashuka, nikaingia zangu library, nikiwa na laptop, nikiwa na kitabu kimoja na daftari bila kusahau peni, nikiwa na charger pia. Nikaona isiwe kesi, nikapanda juu, floor za juu. Ile floor mara nyingi watu hawaipendi sana kwa sababu inakuwepo na utulivu mwingi afu na joto. Unajua kwenye utulivu watu wengine wanasinzia. Kwa hiyo mimi nikaona isiwe kesi, ngoja niende huko huko juu. Lakini katika kuangaza nikaona kiti kimoja ambacho kiko karibu na socket. Nikaona okay, ngoja nikasogee pale kwa sababu PC yangu ilikuwa ina charge, nikajisogeza pale. Lakini nyuma yake ya kile kiti alikuwa amekaa mdada mmoja hivi akiwa amependeza kweli, alikuwa amevaa simple jeans, sandals pamoja na pullover sweater. Okay, nikaona huenda inaweza ikatokea jambo hapa, kwa sababu sio obvious mimi siwezi kwenda kukaa mahali ambapo kuna kiti na kiti wakati naona mahali ambapo kuna kiti na mtu. Mimi nadhani nitakuwa sio uhalisia wangu, nitakuwa nakimbia uhalisia wangu. Nikafika pale nikamsalimia kama kawaida, akaitikia vizuri, ingawa alikuwa amevaa earphone. Akatoa earphone moja, akanisikia salamu yangu, tukaendelea. Mimi nikawa busy kwa sababu next week iliyokuwa inafuata ilikuwepo ni wiki ya mitihani, kwa hiyo sikuwa na haja sana ya kumzingatia sana yule dada, ingawa nilicho notice ni kwamba katika ile pullover yake ya nyeusi aliyokuwa amevaa ilikuwa imeandikwa nembo ya JD. Nikasmile kidogo, nikaendelea kusoma, nikaweka earphone zangu, nikaanza kuangalia documentary kwenye PC yangu. Yeah, kwa sababu somo lilikuwa inafuata kwenye mtihani lilikuwa ni epidemiology, na muda huo nilikuwa naangalia documentary ya Ebola outbreak imetokea huko Guinea Bissau.
Sasa as the time goes, nikakawa nimewashwa na kitu chini mguuni, nikainama kujikuna. Sasa yule dada kumbe akawa ananifuatilia muda wote. Ile kunifuatilia kumbe akahisi kwamba mimi muda wote nimekuja pale naangalia movie. Akanishtua, akanigusa begani, nikageuka. Akaniambia, kaka, kwa nini usingebaki tu nyumbani? Kwa sababu muda wote upo hapa unaangalia movie na library ipo special kwa ajili ya watu kujisomea. Je, kama mtu anataka kusoma amekuta umekaa hapo na unaangalia movie? Nitabasamu kidogo kwa sababu alinikuta kwenye mood nzuri na sikuwa na haja ya kumjibu vibaya. Nikamwambia, I'm sorry sister, hii sio movie. Hii ni documentary ya Ebola outbreak imetokea hapo Guinea. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nachukua concept ambazo nahisi naweza nikajibia kwenye mtihani unaokuja. Sijui kama alijihisi offensive, lakini alitabasamu pia. Nikatabasamu mara mbili yake, kitu ambacho kilimshtua kidogo. Akasema okay, sawa. Akasema lakini mbona unacheka sana? Nikasema bwana, hiyo JD kwenye sweta lako inanikumbusha mbali sana. Hapo akaangalia akatabasamu pia. Sikuzingatia sana, nikaendelea na mambo yangu. Lakini baada ya dakika kadhaa nikaona kama anataka kuinuka aondoke. Kwa kweli angeondoka bila kumuomba namba, ningekuwa ni miongoni mwa majuto ambayo ningeyajuta mpaka sasa hivi. Kwa sababu sio utaratibu wangu. Huyo hatakuwa so mimi. Nikamwambia bwana, mimi naitwa Noel. Akasema okay, asante. Akasema mbona imekuwa ngumu sana. Kaishi hapo hapo tu. Lakini kumbe alikuwa anaendelea. Akasema yeye anaitwa Tayana. Akasema oh, Tayana. Nikasema okay, it's fine. Kwa sababu ulikuwa na haraka, nikamwandikia kwenye keynote namba yangu, nikamwandikia na jina, nikasema bwana, ukifeel like unahitaji kunicheki au ukifeel like you are down, unahitaji kupata mtu wa kuzungumza naye, hizo ni contact zangu. Nilimpa namba tu, lakini sikuwa nadhani kama atanicheki kwa sababu it's obvious wadada ndo wako hivyo kwamba ni either umcheki akupe namba, sio wewe umpe namba. Ukimpa namba kuna mawili, either akutafute au asikutafute, na pengine akikutafuta wewe huenda labda anataka uongeze viewers wa status kwenye status zake za uuzaji wa nguo na mapochi ya kike. Ndio wako hivyo, hao ndo dada zetu. Lakini mwisho wa siku katika vurugu zote hizo inabaki ni bahati tu kwamba mwisho wa siku mnakuta chemistry zenu zimeendana. Okay. Sikuwa nadhani kama atanicheki kweli tena. Siku zikaenda bana, wiki ikakatiza, wiki ya pili pia ikafuata bila hata kunicheki, na mimi nishaanza kusahau kweli yani. Lakini siku moja, weekend moja, Jumamosi, akanicheki, nikaona namba ngeni inaingia. Akasema hey, Noel Library. Nikashtuka kidogo, Noel Library. Nikasema ya, mambo vipi? Akasema fresh, mimi naitwa Tayana wa ile siku library. Ikabidi sasa nianze kurudisha kumbukumbu. Tayana ni nani? Nilikutana naye library lini? Sasa kwa sababu changamoto ni nyingi chuoni, lakini pia legend wana shoot shot nyingi sana. Kwa hiyo nahisi miongoni mwa shot zilizokuwepo nimeshoot kwa ndani ya wiki hiyo, moja ilikuwa ya Tayana. Na hapo basi nilipounganisha doti nikagundua okay, nikamwambia Tayana alivaa JD, akacheka sana. Sema ya ndo mimi, kwa sababu ilikuwa WhatsApp, mimi nilikuwa nikiona zile emoji anacheka na kuwa na figure out ile image yake ya sura yake ambayo ilikuwepo pana, yenye sura yenye pua ndefu kidogo ikicheka. Akasema ya ndo mimi huyo huyo. Akasema ah, okay, poa, vipi lakini fresh, poa. Stories zikaendelea kidogo sana, lakini mwisho wa siku kwa sababu nilikuwa nimemaliza kufanya usafi wa room, akaniambia bwana, ehe, niambie sasa ile JD kwenye sweta yangu ilikuwa inakukumbusha nini bwana? Nikacheka kidogo sana. Nikamwambia bwana, ile JD inanikumbusha matukio fulani ambayo sio la msingi sana, ingawa mimi inanikumbusha mbali na kwamba ilikuwa kipindi cha nyuma huko, kipindi cha nyuma sana huko ambapo nilikuwa bado mdogo. Sasa usiku mmoja nimeamka nikakutana na chupa ya Jack Daniels, JD Jack Daniels ya whisky. Alikuwa ameiacha mshua. Kwa hiyo nikachukua nikamimina kidogo nikanywa. Aisee, nilala pale pale mpaka kesho yake wakanikuta pale. Sijui nini, sijui alikuwa hajacheka muda mrefu, sijui nini kilitokea, lakini alicheka sana kwa emoji. Nikasema do, huyu anaonekana alikuwa mpweke sana kwa sababu hilo tukio sio la kucheka kiasi kile. Hakuishia hapo, akacheka mpaka kwa kutumia voice note. Oh my god. Nikamuuliza lakini wewe inakukumbusha nini hiyo JD? Au ni logo tu ambayo wewe umeipenda? Akasema hapana. Mapenzi yakiwa mazuri kuna vitu unafanya vingine ambao kimsingi vinakuwepo vina make sense kwa wakati huo, lakini baadaye Vinapoteza sense. Akaniambia JD kwake inamkumbusha ex wake wa zamani ambao alikuwa anaitwa Jackson Dawson. Akasema huyu ex wake alimwachia matukio, alimpiga matukio ambayo mpaka sasa akisoma ile JD inamuumiza sana. Sasa hapo mwisho wa siku nikaanza kuwa mfariji, nikamwambia bwana, kikweli sidhani kama unahitaji kulizungumzia hilo kwa wakati huu. Akasema ya kweli bwana, akatabasamu kwa emoji, tukaagana usiku mwema, akalala. Maana ilikuwa ni jioni ishafika. Akaniambia analala, nikasema okay, it's fine, kama ndo ratiba zako za kulala mida saa moja moja wewe unaweza ukalala. Mimi nikaendelea na shughuli zangu zingine. So siku zikaenda, tukawa tunazoeana vile vile, tuna chat, tunakutana library, akitaka kwenda library mi pia natokea pale. Kwa kweli nisifiche, Tayana alinifanya niwe mhudhuriaji mzuri sana wa library, kitu ambacho sio rahisi kwa mtu ambaye anakaa off campus kuhudhuria library. Lakini mimi niliweza kwa influence ya mapenzi ambayo nilikuwa naanza kuyafeel kutoka kwa Tayana. Sasa siku zilivyozidi kwenda, ikawa siku moja nimewahi library, lakini sikumuona Tayana. Alo, nahisi kile kilikuwa kipimo tosha kwa jinsi gani nilikuwa namhitaji Tayana kwenye maisha yangu, hasa maisha ya chuo ambayo yamejaa watu wengi sana ambao wanakuwepo busy na mambo yao. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ukimpata mtu ambaye mnaweza mkashare hisia, mkashare mambo kidogo, unaweza kuona kama umepata familia nyingine chuoni. Ndio kilichotokea kwangu, ambapo sasa nikaanza kuona mbona hayupo Tayana. I say, nikajiona tofauti, napiga simu hapa apokei, natuma message ajibu, lakini ile nimekaa library ikafika mida saa 4 kutokea saa 2 akanitumia message akasema, bwana I'm sorry Noe, mimi nimeshindwa kuja hapo library kwa sababu najisikia vibaya sana, niko ndani. I say nijisikia vibaya, nikagundua kumbe hata kwake bado sijafika na sipajui, licha ya kujuana naye ndani ya miezi miwili iliyopita. Nikamwambia okay, it's fine, naomba nije hapo kwako. Akanipa maelekezo, nikaenda pale, nikakusanya vitu vyangu nikamfuata. Kwa kweli nimkuta yuko very down, anaumwa, yuko vibaya. Nimkuta akiwa na night dress tu ndani, room kama vile hajafanyia usafi, inaonekana kabisa tokea asubuhi hakuwa vizuri. Yeah. Kwa kweli nilipenda sana arrangement ya chumba chake. Wadada kwenye hayo mambo kwa kweli wako vizuri. Wako vizuri sana. Alikuwa yuko vizuri, alikuwa na kila kitu ndani yule mdada Tayana. Alijua kuniteka sana. Nikafika pale, kitu kingine nilichokipenda kwake ni kwamba alikuwa na vitabu vingi sana. Kwa hiyo tulipofika pale nikamwambia ona, mimi naomba nifanye usafi wa room, halafu nikuandalie chakula, kwa sababu kimsingi ni kwamba mimi hapa nikisema niende kusomea mapishi basi nitaanza na masters, kwa sababu degree ya master ya upishi nishaipataga before. I can cook man. Basi nikaanza kumtengenezea chakula pale, akala. Katika pita pita hivi na hivi nikakutana na gitaa. Kumbe bana Tayana anajua kupiga gitaa. Basi kipindi mimi nampikia yeye akawa anapiga gitaa. I say, nilikuwa namuona kama Grace Matata huyu hapa. Yaani nilikuwa namuona kama Alicia Keys huyu hapa. Ile sauti akiniimbia nyimbo zake zile, maskini ya Mungu, nilikuwa najiona kama niko Sharukani ambao niko Bongo. I don't know. Okay. Baada ya muda mfupi nikagundua kumbe miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kukuchukulia pointi nyingi basi ni vitu vidogo vidogo sana. Maana katika kile kumpikia, kufanya usafi wa ile room, aisee alijikuta amejaa mapenzi sana na mimi. Ni mara chache wanawake kufunguka, lakini aliniambia Noel, mimi najisikia kama nimepata ile nafsi yangu nusu ambayo ilikuwa imepotea kupitia wewe. Yani the lost has found. I say, ukiachilia mbali vile vibarua vya mapenzi ambavyo nilikuwa naandikiwa utotoni kutokana na ubora wangu wa hisabati darasani, shoti ambayo niwahi kutokea kuipata kwa mwanamke ndo hii hapa ya Tayana. Mwanamke mwenyewe mzuri, hajamiss kitu. Akaniambia ananipenda kwa kweli. Basi tu haikuwa Jumapili ambayo ningeenda kutoa ushuhuda pale kanisani. Aliniambia ananipenda Tayana. Mimi niseme nini jamani? Nikasema nakupenda pia. Kwa kweli nisingesema nakupenda pia, ina maana kwenye kikao kinachokuja cha wanaume mimi nisingetakiwa kuhudhuria. Akasema ananipenda, nikamwambia nakupenda pia. Na pale ndo nikahisi kitu fulani kindani ya moyo wangu kwamba yes, kwa kweli wakati huu nilikuwa na uhitaji wa mahusiano. Kitu kingine nilichokifeel pale, labda ulimi wa moto. Maana mwisho wa siku tulikiss pale. Nilispendi muda naye mpaka jioni, baadaye nikaaga nikaenda nyumbani baada ya kumpikia chakula cha jioni.
Tukaenda bana mpaka ikafika kipindi cha likizo. Tukaagana vizuri, akarudi kwao Mbeya Tayana. Ilikuwa likizo fupi, sikuona haja ya kwenda nyumbani. Mimi nikabaki zangu tu ndani. Lakini siku moja katika kuchati chati usiku akaniambia, Noel, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie. Nikasema okay, nakusikiliza. Bahati mbaya hakunijibu. Bahati mbaya hakunijibu. Nikamwambia mbona kimya? Hakujibu. Piga simu hakupokea. Kesho yake pia najaribu, hakupokea wala kujibu meseji. Kitu kibaya zaidi ni kwamba it was me and her against the world. Yaani hakuna mtu ambaye nilikuwa namjua wa familia yake, wala yeye hakuna mtu alikuwa anamjua wa familia yangu zaidi ya mimi na yeye tu. Sidhani kama ni makosa, lakini ndio kilichotokea iko kitu. Sasa ikapita kama wiki, mimi stress zinanijaa huko, maana wiki inayofuata ndio chuo kinafunguliwa. Nikawa nimejaza scenario kichwani, ananichukuliaje na vitu kama hivyo. Nadhani ni utu tu na ubinadamu kwamba na hisia pia, kwa unaweza kutengeneza scenario kutokana na situation ambayo niko nayo kwa wakati huo, huenda ananichukulia poa na vitu kama hivyo. Basi tu nilikuwa sijui. Lakini siku moja ghafla nimekaa mahali niko nakula, ikaingia message bana kwa namba ambayo sijui. Inaniambia, hey, Noeli hapo? Akasema ya, ni mimi Noeli. Akasema bana, mimi dada yake na Tayana. Akasema hey. Akasema nini kimetokea? Akaniambia bana, Tayana hatuko naye tena duniani kwa wakati huu hapa. Sijui kwa nini aliongea taarifa ngumu kwa lugha nyepesi namna ile, kwa sababu alinitoa mchezoni na yani mwisho wa siku nikaona giza pale mbele. Akaniambia bwana, Tayana alikuwepo mgonjwa muda mrefu sana, toka akiwa chuo mpaka amevyokuja huku nyumbani hali ikawa ngumu sana. Na nimeona nikucheki wewe kwa sababu inaonekana mlikuwa mmezoeana kuchat naye pia, na sijui ulikuwa mna uhusiano naye gani, lakini text ya mwisho alotaka kuituma ikashindwa kwenda, ilikuwa text ambayo inaonyesha kabisa wewe na yeye mlikuwa na mahusiano. Nikasema ya, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na sifichi kwamba alikuwa ni mpenzi wangu Tayana. Akaniambia ya, naomba nikutumie screenshot ya message yake ambayo alitaka kuituma, halafu pia nikupe maelekezo ya kilichotokea kwa sababu tumezika jana. Akaniambia wamezika jana, jana yake. Aisee, nadhani ilikuwa ni miongoni mwa siku mbaya kuwahi kunitokea maishani mwangu. Akanitumia screenshot ya ujumbe mrefu sana. Tayana alikuwa anaongea mambo mengi sana kwenye ile ujumbe, akionyesha kwamba alishindwa kujizuia kunipenda kwa sababu nguvu yangu ya mahusiano, nguvu yetu ilikuwa kubwa sana. Alijaribu kuzuia kuonyesha kwamba ananipenda kwa sababu alijua mwisho wa siku atakuja kuniumiza. Akaniambia kwamba niko nastahili kilicho bora zaidi, lakini yeye ndo alitokea kwa wakati ambao mimi nahisi nilikuwa na uhitaji wa mahusiano. Alishindwa kuniambia kwa nini, lakini katika maelezo yake anasema kwamba amekuwa akiumwa kansa ya damu muda mrefu sana na imemsumbua sana. Anasema hali ilianza kuwa mbaya zaidi kipindi kile ambapo alishindwa kabisa kwenda library. Alishindwa kujikaza kwenda library, akabaki tu amelala ndani. Iliniuma sana. Iliniuma sana. Ule ujumbe unaonekana ulifeli kwa sababu ya network, I don't know, lakini ulikuwa ujumbe ambao umeeleza mambo mengi sana. Miongoni mwa kipande ambacho nakikumbuka sana kwenye ule ujumbe ilikuwa ni kipande ambacho kiliacha makovu makubwa sana kwenye masuala ya mahusiano kwangu. Sidhani kama itakuja kufutika kwa sababu sijui kama nitakuja kupona, lakini naamini huko mbele nitapona. Maana kipande kimoja kilikuwa kinasema, Noel, you are a good person and you deserve someone better. Sijawahi kuwaza kukuumiza, ndio maana nilifanya kila njia ufurahi. Akanambia, mie mwenzako nina kansa ya damu muda mrefu na hapa najiona nimezidiwa mno, sijui nikufanyaje.
Kwa sababu nilikuficha muda mrefu. Nilitokwa na machozi sana kipindi kile. Sijui pembeni kuna kulikuwa na mtu anakata kitunguu, I don't know. Basi sikuwa na muda wa kupoteza. Kesho yake nikapanda basi mpaka Mbeya, nikalishuhudia kaburi alilolazwa mpenzi wangu Tayana. Mama yake alinikabidhi picha yake kubwa nzuri, na dada yake akanikabidhi gitaa lake ambalo alikuwa akilitumia mara nyingi kama kujifariji. Mpaka sasa gitaa niko nalo ndani, picha pia ipo, nakuwa namkumbuka. Ni vitu ambavyo kila siku naviona, kwa hiyo ni kwamba na feel kwamba niko naye, naishi naye. Nimedumu naye ndani ya miezi miwili tu, lakini ile nguvu ya mahusiano nadhani ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Sidhani kama kipindi meli ya Titanic inazama, mahusiano yangu angekuwepo, nadhani angezuia ile kitu, kwa sababu yalikuwa na nguvu mno kiasi cha kuweza kuisukuma ile meli ya Titanic kupita kwenye ile jabali la barafu. Tayana amelala pale kaburini. Ni muda sasa, lakini bado namkumbuka mno. Namkumbuka mno. Mbaya zaidi ni kwamba gitaa nalo, picha yake naiona. Kitu kingine zaidi kinachonichoma moyo ni kwamba library bado iko pale. Kwa hiyo kila nikipita naona kama tulikutana na mtu pale. Yaani ile library imekuwa chanzo cha mimi kukutana na mpenzi wangu. Ile library imekuwa chanzo cha mimi kuwa namkumbuka mpenzi wangu. Kiufupi ni kwamba library imenipa kovu, imenipa na mapenzi kwa wakati mmoja. Well, nadhani natakiwa kusimulia ili kushare experience na mapito ambayo nimewahi kupitia kwenye maisha haya, hususan swala zima la mahusiano. Ndio maana kwa wakati huu mimi mapenzi nayaona kama roho fulani ambayo ipo tangia enzi za wahenga na wanabii. Roho inayokuja inakufanya inachotaka, then inaondoka. Ndio maana kila mmoja anakuwepo na tafsiri yake ya mahusiano sawa na yalivyomfanya. Utakutana na mtu ambaye mahusiano yamempa memory nzuri sana. Kwa hiyo huyo huwezi kumwambia mahusiano ni kitu kibaya kwa kutokea. Na kuna mwingine ukimuuliza kuhusu mahusiano anaweza akakwambia kwamba ukiachilia mbali COVID-19, basi mahusiano ni miongoni mwa vitu ambavyo inatakiwa uviogope sana, kutokana na kwamba imemwachia memories mbaya na majeraha mengi sana kwenye maisha yake. Okay. Mahusiano hayo hayo yanaweza kupatikana katika namna tofauti. Ndio maana usishangae ukamwona mtu anaenda jela akarudi na mpenzi wa maisha yake. Vile vile mtu akaenda vitani huko akarudi na mpenzi wa maisha yake. That's love. That is love. Mimi pia katika maisha yangu ya mahusiano nimekutana na watu mbalimbali katika namna tofauti tofauti. Sijutii kwa sababu ni namna fulani ambayo inatakiwa maisha yaendelee hivyo hivyo. Kuna watu watakutana na mahusiano yao yataanzia kwenye social media, wengine katika maisha ya halisi. Okay, mimi pia niliwahi kumpata mtu ambaye kimsingi memory zake zote bado niko nazo. Alafu mbaya zaidi ni kwamba vitu vyake vyote ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi nimpende zaidi bado niko navyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambapo kidonda changu kile kinachelewa kupona, kwa sababu bado naviona vitu ambavyo vyake alivyoniachia. Na afadhali angekuwepo yuko hai kidogo, pengine ningeweza kumuelezea bwana namna gani tunaweza tukafix hili swala. Okay, ni kwamba maisha ya chuo yana changamoto nyingi sana. Yana changamoto nyingi sana. Shule, lifestyle za kule zinakuwepo challenging sana. Lakini hiyo yote haizuii kwamba mapenzi na mahusiano hayatakiwi yaendelee, no. Yaani katikati ya changamoto hizo hizo na vurugu zote hizo mnajikuta mmependa, kwa sababu hisia hazina likizo. Binafsi nilipokea kumpenda mtu, lakini tulikutanaje basi? Ilikuwa weekend moja ambao mara nyingi mimi napenda sana lifestyle yangu ya weekend. Nikiwa nyumbani basi nitakaa naangalia movie, nasikiza music, nasoma vitabu, napiga story na washikaji. Ikifika jioni pengine nitaenda gym, na pengine naweza nikaenda mahali kusikiza karaoke, au pengine naweza nikaenda mahali kuona live band, nikiwa napata moja ya baridi, moja moto. Lakini Jumamosi moja nikiwa nyumbani asubuhi, nilimwona Sister G akitoka na gari yake aina ya ST. Huu ni mpangaji mwenzangu. Basi nikaona kwa sababu uelekeo wake wa kwenda kazini ni njia hiyo hiyo ambapo naenda chuo, nikamwomba anipe lift. Na hayakuwa na hiana kwa sababu ni mshikaji sana. Akanipeleka, akanifikisha mpaka pale library, nikashuka, nikaingia zangu library.
nikiwa na laptop, nikiwa na kitabu kimoja na daftari, bila kusahau peni, nikiwa na chaja pia. Nikaona isiwe kesi, nikapanda juu, floor za juu. Ile floor mara nyingi watu hawaipendi sana kwa sababu inakuwepo na utulivu mwingi afu na joto. Unajua kwenye utulivu watu wengine wanasinzia. Kwa hiyo mimi nikaona isiwe kesi, ngoja niende huko huko juu. Lakini katika kuangaza nikaona kiti kimoja ambacho kiko karibu na socket. Nikaona okay, ngoja nikasogee pale kwa sababu PC yangu ilikuwa ina charge, nikajisogeza pale. Lakini nyuma yake ya kile kiti alikuwa amekaa mdada mmoja hivi akiwa amependeza kweli, alikuwa amevaa simple jeans, sandals pamoja na pullover sweater. Okay, nikaona huenda inaweza ikatokea jambo hapa, kwa sababu it's obvious mimi siwezi kwenda kukaa mahali ambapo kuna kiti na kiti wakati naona mahali ambapo kuna kiti na mtu. Mimi nadhani nitakuwa sio uhalisia wangu, sio uhalisia wangu, nitakuwa nakimbia uhalisia wangu. Nikafika pale nikamsalimia kama kawaida, akaitikia vizuri, ingawa alikuwa amevaa earphone. Akatoa earphone moja akanisikia salamu yangu, tukaendelea. Mimi nikawa busy kwa sababu next week iliyokuwa inafuata ilikuwepo ni wiki ya mitihani, kwa hiyo sikuwa na haja sana ya kumzingatia sana yule dada, ingawa nilicho notice ni kwamba katika ile pullover yake ya nyeusi aliyokuwepo amevaa ilikuwa imeandikwa nembo ya JD. Nikasmile kidogo, nikaendelea kusoma, nikaweka earphone zangu, nikaanza kuangalia documentary kwenye PC yangu. Kwa sababu somo lilikuwa inafuata kwenye mtihani lilikuwa ni epidemiology, na muda huo nilikuwa naangalia documentary ya Ebola outbreak imetokea huko Guinea Bissau. Sasa as the time goes, nikakawa nimewashwa na kitu chini mguuni, nikainama kujikuna. Sasa yule dada kumbe akawa ananifuatilia muda wote. Ile kunifuatilia kumbe akahisi kwamba mimi muda wote nimekuja pale naangalia movie. Akanishtua, akanigusa begani, nikageuka. Akaniambia, kaka, kwa nini usingebaki tu nyumbani? Kwa sababu muda wote upo hapa unaangalia movie na library ipo special kwa ajili ya watu kujisomea. Je, kama mtu anataka kusoma na amekuta umekaa hapo na unaangalia movie? Nitabasamu kidogo kwa sababu alinikuta kwenye mood nzuri na sikuwa na haja ya kumjibu vibaya. Nikamwambia, I'm sorry sister, hii sio movie. Hii ni documentary ya Ebola outbreak imetokea huko Guinea. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nachukua concept ambazo nahisi naweza nikajibia kwenye mtihani unaokuja. Sijui kama alijihisi offensive, lakini alitabasamu pia. Nikatabasamu mara mbili yake, kitu ambacho kilimshtua kidogo. Akasema okay, sawa. Akasema lakini mbona unacheka sana? Nikasema bwana, hiyo JD kwenye sweta lako inanikumbusha mbali sana. Hapo akaangalia akatabasamu pia. Sikuzingatia sana, nikaendelea na mambo yangu. Lakini baada ya dakika kadhaa nikaona kama anataka kuinuka aondoke. Kwa kweli angeondoka bila kumuomba namba, ningekuwa ni miongoni mwa majuto ambayo ningeyajuta mpaka sasa hivi. Kwa sababu sio utaratibu wangu. Huyo hatakuwa so mimi. Nikamwambia bwana, mimi naitwa Noel. Akasema okay, asante. Akasema mbona imekuwa ngumu sana. Kaishi hapo hapo tu. Lakini kumbe alikuwa anaendelea. Akasema yeye anaitwa Tayana. Akasema oh, Tayana. Nikasema okay, it's fine. Kwa sababu ulikuwa na haraka, nikamwandikia kwenye keynote namba yangu, nikamwandikia na jina, nikasema bwana, ukifeel like unahitaji kunicheki au ukifeel like you are down, unahitaji kupata mtu wa kuzungumza naye, hizo ni contact zangu. Nilimpa namba tu, lakini sikuwa nadhani kama atanicheki kwa sababu it's obvious wadada ndo wako hivyo kwamba ni either umcheki akupe namba, sio wewe umpe namba. Ukimpa namba kuna mawili, either akutafute au asikutafute, na pengine akikutafuta wewe huenda labda anataka uongeze viewers wa status kwenye status zake za uuzaji wa nguo na mapochi ya kike. Ndio wako hivyo, hao ndo dada zetu. Lakini mwisho wa siku katika vurugu zote hizo inabaki ni bahati tu kwamba mwisho wa siku mnakuta chemistry zenu zimeendana. Okay. Sikuwa nadhani kama atanicheki kweli tena. Siku zikaenda bana, wiki ikakatiza, wiki ya pili pia ikafuata bila hata kunicheki, na mimi nishaanza kusahau kweli yani. Lakini siku moja, weekend moja, Jumamosi, akanicheki, nikaona namba ngeni inaingia. Akasema hey, Noel Library. Nikashtuka kidogo, Noel Library. Nikasema ya, mambo vipi? Akasema fresh, mimi naitwa Tayana wa ile siku library. Ikabidi sasa nianze kurudisha kumbukumbu. Tayana ni nani? Nilikutana naye library lini? Sasa kwa sababu changamoto ni nyingi chuoni, lakini pia Regent wana shoot shot nyingi sana. Kwa hiyo nahisi miongoni mwa shot zilizokuwepo nimeshoot kwa ndani ya wiki hiyo, moja ilikuwa ya Tayana. Na hapo basi nilipounganisha doti nikagundua okay, nikamwambia Tayana aliyovaa JD Akacheka sana. Sema ya ndo mimi, kwa sababu ilikuwa WhatsApp, mimi nilikuwa nikiona zile emoji anacheka na kuwa na figure out ile image yake ya sura yake ambayo ilikuwepo pana, yenye sura yenye pua ndefu kidogo ikicheka. Akasema ya ndo mimi huyo huyo. Akasema ah, okay poa, vipi lakini fresh poa. Stories zikaendelea kidogo sana, lakini mwisho wa siku kwa sababu nilikuwa nimemaliza kufanya usafi wa room, akaniambia bwana, ehe, niambie sasa ile JD kwenye shirt, kwenye sweta yangu ilikuwa inakukumbusha nini bwana? Nikacheka kidogo sana. Nikamwambia bwana, ile JD inanikumbusha matukio fulani ambayo sio la msingi sana, ingawa mimi inanikumbusha mbali na kwamba ilikuwa kipindi cha nyuma huko, kipindi cha nyuma sana huko ambapo nilikuwa bado mdogo. Sasa usiku mmoja nimeamka nikakutana na chupa ya Jack Daniels, JD Jack Daniels ya whisky. Alikuwa ameiacha mshua. Kwa hiyo nikachukua nikamimina kidogo nikanywa. Aisee, nilala pale pale mpaka kesho yake wakanikuta pale. Sijui nini, sijui alikuwa hajacheka muda mrefu, sijui nini kilitokea, lakini alicheka sana kwa emoji. Nikasema do, huyu anaonekana alikuwa mpweke sana kwa sababu hilo tukio sio la kucheka kiasi kile. Hakuishia hapo, akacheka mpaka kwa kutumia voice note. Oh my God. Nikamuuliza, lakini wewe inakukumbusha nini hiyo JD? Au ni logo tu ambayo wewe umeipenda? Akasema hapana. Mapenzi yakiwa mazuri kuna vitu unafanya vingine ambao kimsingi vinakuwepo vina make sense kwa wakati huo, lakini baadaye vinapoteza sense. Akaniambia JD kwake inamkumbusha ex wake wa zamani ambao alikuwa anaitwa Jackson Dawson. Akasema huyu ex wake alimwachia matukio, alimpiga matukio ambayo mpaka sasa akisoma ile JD inamuumiza sana. Sasa hapo mwisho wa siku nikaanza kuwa mfariji, nikamwambia bwana, kikweli sidhani kama unahitaji kulizungumzia hilo kwa wakati huu. Akasema ya kweli bwana. Akatabasamu kwa emoji, tukaagana usiku mwema, akalala. Maana ilikuwa ni jioni ishafika. Akaniambia analala, nikasema okay, it's fine, kama ndo ratiba zako za kulala mida saa moja moja wewe unaweza ukalala. Mimi nikaendelea na shughuli zangu zingine. So siku zikaenda, tulikuwa tunazoeana vile vile, tuna chat, tunakutana library, akitaka kwenda library mi pia natokea pale. Kwa kweli nisifiche, Tayana alinifanya niwe mhudhuriaji mzuri sana wa library, kitu ambacho sio rahisi kwa mtu ambaye anakaa off campus kuhudhuria library. Lakini mimi niliweza kwa influence ya mapenzi ambayo nilikuwa naanza kuyafeel kutoka kwa Tayana. Sasa siku zilivyozidi kwenda, ikawa siku moja nimewahi library, lakini sikumuona Tayana. Alo, nahisi kile kilikuwa kipimo tosha kwa jinsi gani nilikuwa namhitaji Tayana kwenye maisha yangu, hasa maisha ya chuo ambayo yamejaa watu wengi sana ambao wanakuwepo busy na mambo yao. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ukimpata mtu ambaye mnaweza mkashare hisia, mkashare mambo kidogo, unaweza kuona kama umepata familia nyingine chuoni. Ndio kilichotokea kwangu, ambapo sasa nikaanza kuona mbona hayupo Tayana. I say, nikajiona tofauti, napiga simu hapa apokei, natuma message ajibu, lakini ile nimekaa library ikafika mida saa 4 kutokea saa 2 akanitumia message akasema, bwana I'm sorry no, mimi nimeshindwa kuja hapo library kwa sababu najisikia vibaya sana, niko ndani. I say nijisikia vibaya, nikagundua kumbe hata kwake bado sijafika na sipajui, licha ya kujuana naye ndani ya miezi miwili iliyopita. Nikamwambia okay, it's fine, naomba nije hapo kwako. Akanipa maelekezo, nikaenda pale, nikakusanya vitu vyangu, nikamfuata. Kwa kweli nimkuta yuko very down, anaumwa, yuko vibaya. Nimkuta akiwa na night dress tu ndani, room kama vile hajafanyia usafi, inaonekana kabisa tokea asubuhi hakuwa vizuri. Yeah. Kwa kweli nilipenda sana arrangement ya chumba chake. Wadada kwenye hayo mambo kwa kweli wako vizuri. Wako vizuri sana. Alikuwa yuko vizuri, alikuwa na kila kitu ndani yule mdada Tayana. Alijua kuniteka sana. Nikafika pale, kitu kingine nilichokipenda kwake ni kwamba alikuwa na vitabu vingi sana. Kwa hiyo tulipofika pale nikamwambia ona, mimi naomba nifanye usafi wa room, halafu nikuandalie chakula, kwa sababu kimsingi ni kwamba mimi hapa nikisema niende kusomea mapishi basi nitaanza na masters, kwa sababu degree ya master ya upishi nishaipataga before. I can cook man. Basi nikaanza kumtengenezea chakula pale, akala. Katika pita pita hivi na hivi nikakutana na gitaa. Kumbe bana Tayana anajua kupiga gitaa. Basi kipindi mimi nampikia yeye akawa Anapiga gitaa, I say, nilikuwa namuona kama Grace Matata huyu hapa. Yaani nilikuwa namuona kama Alicia Keys huyu hapa. Ile sauti akiniimbia nyimbo zake zile, maskini ya Mungu, nilikuwa najiona kama niko Sharukani ambao niko Bongo. I don't know. Okay. Baada ya muda mfupi nikagundua kumbe miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kukuchukulia pointi nyingi basi ni vitu vidogo vidogo sana. Maana katika kile kumpikia, kufanya usafi wa ile room, aisee alijikuta amejaa mapenzi sana na mimi. Ni mara chache wanawake kufunguka, lakini aliniambia, Noel, mimi najisikia kama nimepata ile nafsi yangu nusu ambayo ilikuwa imepotea kupitia wewe. Yani the lost has found. I say, ukiachilia mbali vile vibarua vya mapenzi ambavyo nilikuwa naandikiwa utotoni kutokana na ubora wangu wa hisabati darasani, shoti ambayo niwahi kutokea kuipata kwa mwanamke ndo hii hapa ya Tayana, mwanamke mwenyewe mzuri, hajamiss kitu. Akaniambia ananipenda kwa kweli. Basi tu haikuwa Jumapili ambayo ningeenda kutoa ushuhuda pale kanisani. Aliniambia ananipenda Tayana. Mimi niseme nini jamani? Nikasema nakupenda pia. Kwa kweli nisingesema nakupenda pia, ina maana kwenye kikao kinachokuja cha wanaume mimi nisingetakiwa kuhudhuria. Akasema ananipenda, nikamwambia nakupenda pia. Na pale ndo nikahisi kitu fulani kindani ya moyo wangu kwamba yes, kwa kweli wakati huu nilikuwa na uhitaji wa mahusiano. Kitu kingine nilichokifeel pale, labda ulimi wa moto. Maana mwisho wa siku tulikiss pale. Nilispendi muda naye mpaka jioni, baadaye nikaaga nikaenda nyumbani baada ya kumpikia chakula cha jioni. Tukaenda bana mpaka ikafika kipindi cha likizo. Tukaagana vizuri, akarudi kwao Mbeya Tayana. Ilikuwa likizo fupi, sikuona haja ya kwenda nyumbani. Mimi nikabaki zangu tu ndani. Lakini siku moja katika kuchati chati usiku, akaniambia, Noel, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie. Nikasema okay, nakusikiliza. Bahati mbaya hakunijibu. Bahati mbaya hakunijibu. Nikamwambia mbona kimya? Hakujibu. Piga simu hakupokea. Kesho yake pia najaribu, hakupokea wala kujibu meseji. Kitu kibaya zaidi ni kwamba it was me and her against the world. Yaani hakuna mtu ambaye nilikuwa namjua wa familia yake, wala yeye hakuna mtu alikuwa anamjua wa familia yangu zaidi ya mimi na yeye tu. Sidhani kama ni makosa, lakini ndio kilichotokea iko kitu. Sasa ikapita kama wiki, mimi stress zinanijaa huku, maana wiki inayofuata ndio chuo kinafunguliwa. Nikawa nimejaza scenario kichwani, ananichukuliaje na vitu kama hivyo. Nadhani ni utu tu na ubinadamu kwamba na hisia pia, kwa unaweza kutengeneza scenario kutokana na situation ambayo niko nayo kwa wakati huo, huenda ananichukulia poa na vitu kama hivyo. Basi tu nilikuwa sijui. Lakini siku moja ghafla nimekaa mahali niko nakula, ikaingia message bana kwa namba ambayo sijui. Inaniambia, hey, Noeli hapo? Nikasema ya, ni mimi Noeli. Akasema bana, mimi dada yake na Tayana. Akasema hey. Akasema nini kimetokea? Akaniambia bana, Tayana hatuko naye tena duniani kwa wakati huu hapa. Sijui kwa nini aliongea taarifa ngumu kwa lugha nyepesi namna ile, kwa sababu alinitoa mchezoni na yani mwisho wa siku nikaona giza pale mbele. Akaniambia bwana, Tayana alikuwepo mgonjwa muda mrefu sana, toka akiwa chuo mpaka amevyokuja huku nyumbani hali ikawa ngumu sana. Na nimeona nikucheki wewe kwa sababu inaonekana mlikuwa mmezoeana kuchat naye pia, na sijui ulikuwa mna uhusiano naye gani, lakini text ya mwisho alotaka kuituma ikashindwa kwenda, ilikuwa text ambayo inaonyesha kabisa wewe na yeye mlikuwa na mahusiano. Nikasema ya, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na sifichi kwamba alikuwa ni mpenzi wangu Tayana. Akaniambia ya, naomba nikutumie screenshot ya message yake ambayo alitaka kuituma, halafu pia nikupe maelekezo ya kilichotokea kwa sababu tumezika jana. Akaniambia wamezika jana, jana yake. I say, nadhani ilikuwa ni miongoni mwa siku mbaya kuwahi kunitokea maishani mwangu. Akanitumia screenshot ya ujumbe mrefu sana. Tayana alikuwa anaongea mambo mengi sana kwenye ile ujumbe, akionyesha kwamba alishindwa kujizuia kunipenda kwa sababu Nguvu yangu ya mahusiano, nguvu yetu ilikuwa kubwa sana. Alijaribu kuzuia kuonesha kwamba ananipenda kwa sababu alijua mwisho wa siku atakuja kuniumiza. Akaniambia kwamba niko nastahili kilicho bora zaidi, lakini yeye ndo alitokea kwa wakati ambao mimi nahisi nilikuwa na uhitaji wa mahusiano. Alishindwa kuniambia kwa nini, lakini katika maelezo yake anasema kwamba amekuwa akiumwa kansa ya damu muda mrefu sana na imemsumbua sana. Anasema hali ilianza kuwa mbaya zaidi kipindi kile ambapo alishindwa kabisa kwenda library. Alishindwa kujikaza kwenda library, akabaki tu amelala ndani. Iliniuma sana. Iliniuma sana. Ule ujumbe unaonekana ulifeli kwa sababu ya network, I don't know, lakini ilikuwa ujumbe ambao umeeleza mambo mengi sana. Miongoni mwa kipande ambacho nakikumbuka sana kwenye ule ujumbe ilikuwa ni kipande ambacho kiliacha makovu makubwa sana kwenye masuala ya mahusiano kwangu. Sidhani kama itakuja kufutika kwa sababu sijui kama nitakuja kupona, lakini naamini huko mbele nitapona. Maana kipande kimoja kilikuwa kinasema, Noel, you are a good person and you deserve someone better. Sijawahi kuwaza kukuumiza, ndio maana nilifanya kila njia ufurahi. Akanambia, mie mwenzako nina kansa ya damu muda mrefu na hapa najiona nimezidiwa mno. Sijui nikufanyaje kwa sababu nilikuficha muda mrefu. Nilitokwa na machozi sana kipindi kile. Sijui pembeni kuna wangu kulikuwa na mtu anakata kitunguu, I don't know. Basi sikuwa na muda wa kupoteza. Kesho yake nikapanda basi mpaka Mbeya, nikalishuhudia kaburi alilolazwa mpenzi wangu Tayana. Mama yake alinikabidhi picha yake kubwa nzuri, na dada yake akanikabidhi gitaa lake ambalo alikuwa akilitumia mara nyingi kama kujifariji. Mpaka sasa gitaa niko nalo ndani, picha pia ipo, nakuwa namkumbuka. Ni vitu ambavyo kila siku naviona, kwa hiyo ni kwamba na feel kwamba niko naye, naishi naye. Nimedumu naye ndani ya miezi miwili tu, lakini ile nguvu ya mahusiano nadhani ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Sidhani kama kipindi meli ya Titanic inazama, mahusiano yangu angekuwepo, nadhani angezuia ile kitu, kwa sababu yalikuwa na nguvu mno kiasi cha kuweza kuisukuma ile meli ya Titanic kupita kwenye ile jabali la barafu. Tayana amelala pale kaburini. Ni muda sasa, lakini bado namkumbuka mno. Namkumbuka mno. Mbaya zaidi ni kwamba gitaa nalo, picha yake naiona. Kitu kingine zaidi kinachonichoma moyo ni kwamba library bado iko pale. Kwa hiyo kila nikipita naona kama tulikutana na mtu pale. Yaani ile library imekuwa chanzo cha mimi kukutana na mpenzi wangu. Ile library imekuwa chanzo cha mimi kuwa namkumbuka mpenzi wangu. Kiufupi ni kwamba library imenipa kovu, imenipa na mapenzi kwa wakati mmoja. Well, nadhani natakiwa kusimulia ili kushare experience na mapito ambayo nimewahi kupitia kwenye maisha haya, hususan swala zima la mahusiano. Ndio maana kwa wakati huu mimi mapenzi nayaona kama roho fulani ambayo ipo tangia enzi za wahenga na wanabii. Roho inayokuja, inakufanya inachotaka, then inaondoka. Ndio maana kila mmoja anakuwepo na tafsiri yake ya mahusiano. Sawa na yalivyomfanya. Utakutana na mtu ambaye mahusiano yamempa memory nzuri sana. Kwa hiyo huyo huwezi kumwambia mahusiano ni kitu kibaya kwa kutokea. Na kuna mwingine ukimuuliza kuhusu mahusiano anaweza akakwambia kwamba ukiachilia mbali COVID-19, basi mahusiano ni miongoni mwa vitu ambavyo inatakiwa uviogope sana, kutokana na kwamba imemwachia memories mbaya na majeraha mengi sana kwenye maisha yake. Okay. Mahusiano hayo hayo yanaweza kupatikana katika namna tofauti. Ndio maana usishangae ukamwona mtu anaenda jela akarudi na mpenzi wa maisha yake. Vile vile mtu akaenda vitani huko akarudi na mpenzi wa maisha yake. That's love. That is love. Mimi pia katika maisha yangu ya mahusiano nimekutana na watu mbalimbali katika namna tofauti tofauti. Sijutii, sijutii kwa sababu ni namna fulani ambayo inatakiwa maisha yaendelee hivyo hivyo. Kuna watu watakutana na mahusiano yao, mahusiano yao yataanzia kwenye social media, wengine katika maisha ya halisi. Okay, mimi pia niliwahi kumpata mtu ambaye kimsingi memory zake zote bado niko nazo. Alafu mbaya zaidi ni kwamba Vitu vyake vyote ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi nimpende zaidi bado niko navyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambapo kidonda changu kile kinachelewa kupona, kwa sababu bado naviona vitu ambavyo vyake alivyoniachia. Na afadhali angekuwepo yuko hai kidogo, pengine ningeweza kumuelezea bwana namna gani tunaweza tukafix hili swala. Okay, ni kwamba maisha ya chuo yana changamoto nyingi sana. Yana changamoto nyingi sana. Shule, lifestyle za kule zinakuwepo challenging sana, lakini hiyo yote haizuii kwamba mapenzi na mahusiano hayatakiwi yaendelee. No, yani katikati ya changamoto hizo hizo na vurugu zote hizo mnajikuta mmependa, kwa sababu hisia hazina likizo. Binafsi nilipokea kumpenda mtu, lakini tulikutanaje basi? Ilikuwa weekend moja ambao mara nyingi mimi napenda sana lifestyle yangu ya weekend. Nikiwa nyumbani basi nitakaa naangalia movie, nasikiza music, nasoma vitabu, napiga story na washikaji. Ikifika jioni pengine nitaenda gym, na pengine naweza nikaenda mahali kusikiza karaoke, au pengine naweza nikaenda mahali kuona live band, nikiwa napata moja ya baridi, moja moto. Lakini Jumamosi moja nikiwa nyumbani asubuhi, nilimwona Sister G akitoka na gari yake aina ya ST. Huyu ni mpangaji mwenzangu. Basi nikaona kwa sababu uelekeo wake wa kwenda kazini ni njia hiyo hiyo ambapo naenda chuo, nikamwomba anipe lift. Na hayakuwa na hiana kwa sababu ni mshikaji sana. Akanipeleka akanifikisha mpaka pale library, nikashuka, nikaingia zangu library nikiwa na laptop, nikiwa na kitabu kimoja na daftari bila kusahau peni, nikiwa na charger pia. Nikaona isiwe kesi, nikapanda juu, floor za juu. Ile floor mara nyingi watu hawaipendi sana kwa sababu inakuwepo na utulivu mwingi afu na joto. Unajua kwenye utulivu watu wengine wanasinzia. Kwa hiyo mimi nikaona isiwe kesi, ngoja niende huko huko juu. Lakini katika kuangaza nikaona kiti kimoja ambacho kiko karibu na socket. Nikaona okay, ngoja nikasogee pale kwa sababu PC yangu ilikuwa ina charge, nikajisogeza pale. Lakini nyuma yake ya kile kiti alikuwa amekaa mdada mmoja hivi akiwa amependeza kweli, alikuwa amevaa simple jeans, sandals pamoja na pullover sweater. Okay, nikaona huenda inaweza ikatokea jambo hapa, kwa sababu sio obvious mimi siwezi kwenda kukaa mahali ambapo kuna kiti na kiti wakati naona mahali ambapo kuna kiti na mtu. Mimi nadhani nitakuwa sio uhalisia wangu, sio uhalisia wangu, nitakuwa nakimbia uhalisia wangu. Nikafika pale nikamsalimia kama kawaida, akaitikia vizuri, ingawa alikuwa amevaa earphone. Akatoa earphone moja akanisikia salamu yangu, tukaendelea. Mimi nikawa busy kwa sababu next week iliyokuwa inafuata ilikuwepo ni wiki ya mitihani. Kwa hiyo sikuwa na haja sana ya kumzingatia sana yule dada, ingawa nilicho notice ni kwamba katika ile pullover yake ya nyeusi aliyokuwa amevaa ilikuwa imeandikwa nembo ya JD. Nikasmile kidogo, nikaendelea kusoma, nikaweka earphone zangu, nikaanza kuangalia documentary kwenye PC yangu. Kwa sababu somo lilikuwa inafuata kwenye mtihani lilikuwa ni epidemiology, na muda huo nilikuwa naangalia documentary ya Ebola outbreak imetokea huko Guinea Bissau. Sasa as the time goes, nikakawa nimewashwa na kitu chini mguuni, nikainama kujikuna. Sasa yule dada kumbe akawa ananifuatilia muda wote. Ile kunifuatilia kumbe akahisi kwamba mimi muda wote nimekuja pale naangalia movie. Akanishtua, akanigusa begani, nikageuka. Akaniambia, kaka, kwa nini usingebaki tu nyumbani? Kwa sababu muda wote upo hapo unaangalia movie na library ipo special kwa ajili ya watu kujisomea. Je, kama mtu anataka kusoma na amekuta umekaa hapo na unaangalia movie? Nitabasamu kidogo kwa sababu alinikuta kwenye mood nzuri na sikuwa na haja ya kumjibu vibaya. Nikamwambia, I'm sorry sister, hii sio movie. Hii ni documentary ya Ebola outbreak imetokea huko Guinea. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nachukua concept ambazo nahisi naweza nikajibia kwenye mtihani unaokuja. Sijui kama alijihisi offensive, lakini alitabasamu pia. Nikatabasamu mara mbili yake, kitu ambacho kilimshtua kidogo. Akasema okay, sawa. Akasema lakini mbona unacheka sana? Nikasema bwana, hiyo JD kwenye sweta yako inanikumbusha mbali sana. Hapo akaangalia akatabasamu pia. Sikuzingatia sana, nikaendelea na mambo yangu. Lakini baada ya dakika kadhaa nikaona kama anataka kuinuka aondoke. Kwa kweli angeondoka bila kumuomba namba, ningekuwa ni miongoni mwa majuto ambayo ningeyajuta mpaka sasa hivi. Kwa sababu sio utaratibu wangu. Huyo hatakuwa so mimi. Nikamwambia bwana, mimi naitwa Noel. Akasema okay, asante. Akasema mbona imekuwa ngumu sana. Kaishi hapo hapo tu. Lakini kumbe alikuwa anaendelea. Akasema yeye anaitwa Tayana. Akasema oh, Tayana.
Nikasema okay, it's fine. Kwa sababu ulikuwa na haraka, nikamwandikia kwenye keynote namba yangu, nikamwandikia na jina, nikasema bwana, ukifeel like unahitaji kunicheki au ukifeel like you are down, unahitaji kupata mtu wa kuzungumza naye, hizo ni contact zangu. Nilimpa namba tu, lakini sikuwa nadhani kama atanicheki kwa sababu it's obvious wadada ndo wako hivyo kwamba ni either umcheki akupe namba, sio wewe umpe namba. Ukimpa namba kuna mawili, either akutafute au asikutafute, na pengine akikutafuta wewe huenda labda anataka uongeze viewers wa status kwenye status zake za uuzaji wa nguo na mapochi ya kike. Ndio wako hivyo, hao ndo dada zetu. Lakini mwisho wa siku katika vurugu zote hizo inabaki ni bahati tu kwamba mwisho wa siku mnakuta chemistry zenu zimeendana. Okay. Sikuwa nadhani kama atanicheki kweli tena. Siku zikaenda bana, wiki ikakatiza, wiki ya pili pia ikafuata bila hata kunicheki, na mimi nishaanza kusahau kweli yani. Lakini siku moja, weekend moja, Jumamosi, akanicheki, nikaona namba ngeni inaingia. Akasema hey, Noel Library. Nikashtuka kidogo, Noel Library. Nikasema ya, mambo vipi? Akasema fresh, mimi naitwa Tayana wa ile siku library. Ikabidi sasa nianze kurudisha kumbukumbu. Tayana ni nani? Nilikutana naye library lini? Sasa kwa sababu changamoto ni nyingi chuoni, lakini pia Regent wana shoot shot nyingi sana. Kwa hiyo nahisi miongoni mwa shot zilizokuwepo nimeshoot kwa ndani ya wiki hiyo, moja ilikuwa ya Tayana. Na hapo basi nilivyounganisha doti nikagundua okay, nikamwambia Tayana alivaa JD, akacheka sana. Sema ya ndo mimi, kwa sababu ilikuwa WhatsApp, mimi nilikuwa na nikiona zile emoji anacheka na kuwa na figure out ile image yake ya sura yake ambayo ilikuwepo pana, yenye sura yenye pua ndefu kidogo ikicheka. Akasema ya ndo mimi huyo huyo. Akasema ah, okay, poa, vipi lakini fresh, poa. Stories zikaendelea kidogo sana, lakini mwisho wa siku kwa sababu nilikuwa nimemaliza kufanya usafi wa room, akaniambia bwana, ehe, niambie sasa ile JD kwenye sweta yangu ilikuwa inakukumbusha nini bwana? Nikacheka kidogo sana. Nikamwambia bwana, ile JD inanikumbusha matukio fulani ambayo sio la msingi sana, ingawa mimi inanikumbusha mbali na kwamba ilikuwa kipindi cha nyuma huko, kipindi cha nyuma sana huko ambapo nilikuwa bado mdogo. Sasa usiku mmoja nimeamka nikakutana na chupa ya Jack Daniels, JD Jack Daniels ya whisky. Alikuwa ameiacha mshua. Kwa hiyo nikachukua nikamimina kidogo nikanywa. Aisee, nilala pale pale mpaka kesho yake wakanikuta pale. Sijui nini, sijui alikuwa hajacheka muda mrefu, sijui nini kilitokea, lakini alicheka sana kwa emoji. Nikasema do, huyu anaonekana alikuwa mpweke sana kwa sababu hilo tukio sio la kucheka kiasi kile. Hakuishia hapo, akacheka mpaka kwa kutumia voice note. Oh my God. Nikamuuliza, lakini wewe inakukumbusha nini hiyo JD? Au ni logo tu ambayo wewe umeipenda? Akasema hapana. Mapenzi yakiwa mazuri kuna vitu unafanya vingine ambao kimsingi vinakuwepo vina make sense kwa wakati huo, lakini baadaye vinapoteza sense. Akanambia JD kwake inamkumbusha ex wake wa zamani ambao alikuwa anaitwa Jackson Dawson. Akasema huyu ex wake alimwachia matukio, alimpiga matukio ambayo mpaka sasa akisoma ile JD inamuumiza sana. Sasa hapo mwisho wa siku nikaanza kuwa mfariji, nikamwambia bwana, kikweli sidhani kama unahitaji kulizungumzia hilo kwa wakati huu. Akasema ya kweli bwana. Akatabasamu kwa emoji, tukaagana usiku mwema, akalala. Maana ilikuwa ni jioni ishafika. Akaniambia analala, nikasema okay, it's fine, kama ndo ratiba zako za kulala mida saa moja moja wewe unaweza ukalala. Mimi nikaendelea na shughuli zangu zingine. So siku zikaenda, tukawa tunazoeana vile vile, tuna chat, tunakutana library, akitaka kwenda library mi pia natokea pale. Kwa kweli nisifiche, Tayana alinifanya niwe mhudhuriaji mzuri sana wa library, kitu ambacho sio rahisi kwa mtu ambaye anakaa off campus kuhudhuria library. Lakini mimi niliweza kwa influence ya mapenzi ambayo nilikuwa naanza kuyafeel kutoka kwa Tayana. Sasa siku zilivyozidi kwenda, ikawa siku moja nimewahi library, lakini sikumuona Tayana. Alo, nahisi kile kilikuwa kipimo tosha kwa jinsi gani nilikuwa namhitaji Tayana kwenye maisha yangu, hasa maisha ya chuo ambayo yamejaa watu wengi sana ambao wanakuwepo busy na mambo yao. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ukimpata mtu ambaye mnaweza mkashare hisia, mkashare mambo, Kidogo unaweza kuona kama umepata familia nyingine chuoni. Ndio kilichotokea kwangu, ambapo sasa nikaanza kuona mbona hayupo Tayana. I say, nikajiona tofauti, napiga simu hapa apokei, natuma message ajibu, lakini ile nimekaa library ikafika mida saa 4 kutokea saa 2 akanitumia message akasema, bwana, I'm sorry Noe, mimi nimeshindwa kuja hapo library kwa sababu najisikia vibaya sana, niko ndani. I say, nijisikia vibaya, nikagundua kumbe hata kwake bado sijafika na sipajui, licha ya kujuana naye ndani ya miezi miwili iliyopita. Nikamwambia okay, it's fine, naomba nije hapo kwako. Akanipa maelekezo, nikaenda pale, nikakusanya vitu vyangu, nikamfuata. Kwa kweli nimkuta yuko very down, anaumwa, yuko vibaya. Nimkuta akiwa na night dress tu mle ndani, room kama vile hajafanyia usafi, inaonekana kabisa tokea asubuhi hakuwa vizuri. Yeah. Kwa kweli nilipenda sana arrangement ya chumba chake. Wadada kwenye hayo mambo kwa kweli wako vizuri. Wako vizuri sana. Alikuwa yuko vizuri, alikuwa na kila kitu ndani yule mdada Tayana. Alijua kuniteka sana. Nikafika pale, kitu kingine nilichokipenda kwake ni kwamba alikuwa na vitabu vingi sana. Kwa hiyo tulipofika pale nikamwambia, ona, mimi naomba nifanye fanye usafi wa room, halafu nikuandalie chakula, kwa sababu kimsingi ni kwamba mimi hapa nikisema niende kusomea mapishi basi nitaanza na masters, kwa sababu degree ya master ya upishi nishaipataga before. I can cook man. Basi nikaanza kumtengenezea chakula pale, akala. Katika pita pita hivi na hivi nikakutana na gitaa. Kumbe bana Tayana anajua kupiga gitaa. Basi kipindi mimi nampikia yeye akawa anapiga gitaa. I say, nilikuwa namuona kama Grace Matata huyu hapa. Yaani nilikuwa namuona kama Alicia Keys huyu hapa. Ile sauti akiniimbia nyimbo zake zile, maskini ya Mungu, nilikuwa najiona kama niko Sharukani ambao niko Bongo. I don't know. Okay. Baada ya muda mfupi nikagundua kumbe miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kukuchukulia point nyingi basi ni vitu vidogo vidogo sana. Maana katika kile kumpikia, kufanya usafi wa ile room, aisee alijikuta amejaa mapenzi sana na mimi. Ni mara chache wanawake kufunguka, lakini aliniambia, Noel, mimi najisikia kama nimepata ile nafsi yangu nusu ambayo ilikuwa imepotea kupitia wewe. Yani the lost has found. I say, ukiachilia mbali vile vibarua vya mapenzi ambavyo nilikuwa naandikiwa utotoni kutokana na ubora wangu wa hisabati darasani, shoti ambayo niwahi kutokea kuipata kwa mwanamke ndo hii hapa ya Tayana. Mwanamke mwenyewe mzuri, hajamiss kitu. Akaniambia ananipenda kwa kweli. Basi tu haikuwa Jumapili ambayo ningeenda kutoa ushuhuda pale kanisani. Aliniambia ananipenda Tayana. Mimi niseme nini jamani? Nikasema nakupenda pia. Kwa kweli nisingesema nakupenda pia, ina maana kwenye kikao kinachokuja cha wanaume mimi nisingetakiwa kuhudhuria. Akasema ananipenda, nikamwambia nakupenda pia. Na pale ndo nikahisi kitu fulani ndani ya moyo wangu kwamba yes, kwa kweli wakati huu nilikuwa na uhitaji wa mahusiano. Kitu kingine nilichokifeel pale, labda ulimi wa moto. Maana mwisho wa siku tulikiss pale. Nilispend muda naye mpaka jioni, baadaye nikaaga nikaenda nyumbani baada ya kumpikia chakula cha jioni. Tukaenda bana mpaka ikafika kipindi cha likizo. Tukaagana vizuri, akarudi kwao Mbeya Tayana. Ilikuwa likizo fupi, sikuona haja ya kwenda nyumbani. Mimi nikabaki zangu tu ndani. Lakini siku moja katika kuchati chati usiku akaniambia, Noel, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie. Nikasema okay, nakusikiliza. Bahati mbaya hakunijibu. Bahati mbaya hakunijibu. Nikamwambia mbona kimya? Hakujibu. Piga simu hakupokea. Kesho yake pia najaribu, hakupokea wala kujibu meseji. Kitu kibaya zaidi ni kwamba it was me and her against the world. Yaani hakuna mtu ambaye nilikuwa namjua wa familia yake, wala yeye hakuna mtu alikuwa anamjua wa familia yangu zaidi ya mimi na yeye tu. Sidhani kama ni makosa, lakini ndio kilichotokea iko kitu. Sasa ikapita kama wiki, mimi stress zinanijaa huku, maana wiki inayofuata ndio chuo kinafunguliwa. Nikawa nimejaza scenario kichwani, ananichukuliaje na vitu kama hivyo. Nadhani ni utu tu na ubinadamu kwamba na hisia pia, kwa hiyo unaweza kutengeneza scenario kutokana na situation ambayo niko nayo kwa wakati huo, huenda ananichukulia poa na vitu kama hivyo. Basi tu nilikuwa sijui.
Lakini siku moja ghafla nimekaa mahali niko nakula, ikaingia message bana kwa namba ambayo sijui. Inaniambia, hey, Noeli hapo? Akasema ya, ni mimi Noeli. Akasema bana, mi dada yake na Tayana. Akasema hey. Akasema nini kimetokea? Akanambia bana, Tayana hatuko naye tena duniani kwa wakati huu hapa. Sijui kwa nini aliongea taarifa ngumu kwa lugha nyepesi namna ile, kwa sababu alinitoa mchezoni na yani mwisho wa siku nikaona giza pale mbele. Akaniambia bwana, Tayana alikuwepo mgonjwa muda mrefu sana, toka akiwa chuo mpaka amevyokuja huku nyumbani hali ikawa ngumu sana. Na nimeona nikucheki wewe kwa sababu inaonekana mlikuwa mmezoeana kuchat naye pia, na sijui ulikuwa mna uhusiano naye gani, lakini text ya mwisho alotaka kuituma ikashindwa kwenda, ilikuwa text ambayo inaonyesha kabisa wewe na yeye mlikuwa na mahusiano. Nikasema ya, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na sifichi kwamba alikuwa ni mpenzi wangu Tayana. Akaniambia ya, naomba nikutumie screenshot ya message yake ambayo alitaka kuituma, halafu pia nikupe maelekezo ya kilichotokea kwa sababu tumezika jana. Akaniambia wamezika jana, jana yake. Aisee, nadhani ilikuwa ni miongoni mwa siku mbaya kuwahi kunitokea maishani mwangu. Akanitumia screenshot ya ujumbe mrefu sana. Tayana alikuwa anaongea mambo mengi sana kwenye ile ujumbe, akionyesha kwamba alishindwa kujizuia kunipenda kwa sababu nguvu yangu ya mahusiano, nguvu yetu ilikuwa kubwa sana. Alijaribu kuzuia kuonyesha kwamba ananipenda kwa sababu alijua mwisho wa siku atakuja kuniumiza. Akaniambia kwamba niko nastahili kilicho bora zaidi, lakini yeye ndo alitokea kwa wakati ambao mimi nahisi nilikuwa na uhitaji wa mahusiano. Alishindwa kuniambia kwa nini, lakini katika maelezo yake anasema kwamba amekuwa akiumwa kansa ya damu muda mrefu sana na imemsumbua sana. Anasema hali ilianza kuwa mbaya zaidi kipindi kile ambapo alishindwa kabisa kwenda library. Alishindwa kujikaza kwenda library, akabaki tu amelala ndani. Iliniuma sana. Iliniuma sana. Ule ujumbe unaonekana ulifeli kwa sababu ya network, I don't know, lakini ulikuwa ujumbe ambao umeeleza mambo mengi sana. Miongoni mwa kipande ambacho nakikumbuka sana kwenye ule ujumbe ilikuwa ni kipande ambacho kiliacha makovu makubwa sana kwenye masuala ya mahusiano kwangu. Sidhani kama itakuja kufutika kwa sababu sijui kama nitakuja kupona, lakini naamini huko mbele nitapona. Maana kipande kimoja kilikuwa kinasema, Noel, you are a good person and you deserve someone better. Sijawahi kuwaza kukuumiza, ndio maana nilifanya kila njia ufurahi. Akanambia, mie mwenzako nina kansa ya damu muda mrefu na hapa najiona nimezidiwa mno. Sijui nikufanyaje kwa sababu nilikuficha muda mrefu. Nilitokwa na machozi sana kipindi kile. Sijui pembeni kuna wangu kulikuwa na mtu anakata kitunguu, I don't know. Basi sikuwa na muda wa kupoteza. Kesho yake nikapanda basi mpaka Mbeya, nikalishuhudia kaburi alilolazwa mpenzi wangu Tayana. Mama yake alinikabidhi picha yake kubwa nzuri, na dada yake akanikabidhi gitaa lake ambalo alikuwa akilitumia mara nyingi kama kujifariji. Mpaka sasa gitaa niko nalo ndani, picha pia ipo, nakuwa namkumbuka. Ni vitu ambavyo kila siku naviona, kwa hiyo ni kwamba na feel kwamba niko naye, naishi naye. Nimedumu naye ndani ya miezi miwili tu, lakini ile nguvu ya mahusiano nadhani ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Sidhani kama kipindi meli ya Titanic inazama, mahusiano yangu angekuwepo, nadhani angezuia ile kitu, kwa sababu yalikuwa na nguvu mno kiasi cha kuweza kuisukuma ile meli ya Titanic kupita kwenye ile jabali la barafu. Tayana amelala pale kaburini. Ni muda sasa, lakini bado namkumbuka mno. Namkumbuka mno. Mbaya zaidi ni kwamba gitaa nalo, picha yake naiona. Kitu kingine zaidi kinachonichoma moyo ni kwamba library bado iko pale. Kwa hiyo kila nikipita naona kama tulikutana na mtu pale. Yaani ile library imekuwa chanzo cha mimi kukutana na mpenzi wangu. Ile library imekuwa chanzo cha mimi kuwa namkumbuka mpenzi wangu. Kiufupi ni kwamba library imenipa kovu, imenipa na mapenzi kwa wakati mmoja.
Well, nadhani natakiwa kusimulia ili kushare experience na mapito ambayo nimewahi kupitia kwenye maisha haya, hususan swala zima la mahusiano. Ndio maana kwa wakati huu mimi mapenzi nayaona kama roho fulani ambayo ipo tangia enzi za wahenga na wanabii. Roho inayokuja inakufanya inachotaka, then inaondoka. Ndio maana kila mmoja anakuwepo na tafsiri yake ya mahusiano sawa na yalivyomfanya. Utakutana na mtu ambaye mahusiano yamempa memory nzuri sana, kwa hiyo huyo huwezi kumwambia mahusiano ni kitu kibaya kwa kutokea. Na kuna mwingine ukimuuliza kuhusu mahusiano anaweza akakwambia kwamba ukiachilia mbali COVID-19 basi mahusiano ni miongoni mwa vitu ambavyo inatakiwa uviogope sana, kutokana na kwamba imemwachia memories mbaya na majeraha mengi sana kwenye maisha yake. Okay. Mahusiano hayo hayo yanaweza kupatikana katika namna tofauti. Ndio maana usishangae ukamwona mtu anaenda jela akarudi na mpenzi wa maisha yake. Vile vile mtu akaenda vitani huko akarudi na mpenzi wa maisha yake. That's love. That is love. Mimi pia katika maisha yangu ya mahusiano nimekutana na watu mbalimbali katika namna tofauti tofauti. Sijutii kwa sababu ni namna fulani ambayo inatakiwa maisha yaendelee hivyo hivyo. Kuna watu watakutana na mahusiano yao yataanzia kwenye social media, wengine katika maisha ya halisi. Okay, mimi pia niliwahi kumpata mtu ambaye kimsingi memory zake zote bado niko nazo. Alafu mbaya zaidi ni kwamba vitu vyake vyote ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi nimpende zaidi bado niko navyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambapo kidonda changu kile kinachelewa kupona, kwa sababu bado naviona vitu ambavyo vyake alivyoniachia. Na afadhali angekuwepo yuko hai kidogo, pengine ningeweza kumuelezea bwana namna gani tunaweza tukafix hili swala. Okay, ni kwamba maisha ya chuo yana changamoto nyingi sana. Yana changamoto nyingi sana. Shule, lifestyle za kule zinakuwepo challenging sana. Lakini hiyo yote haizuii kwamba mapenzi na mahusiano hayatakiwi yaendelee, no. Yani katikati ya changamoto hizo hizo na vurugu zote hizo mnajikuta mmependa kwa sababu hisia hazina likizo. Binafsi nilipokea kumpenda mtu, lakini tulikutanaje basi? Ilikuwa weekend moja ambao mara nyingi mimi napenda sana lifestyle yangu ya weekend. Nikiwa nyumbani basi nitakaa naangalia movie, nasikiza music, nasoma vitabu, napiga story na washikaji. Ikifika jioni pengine nitaenda gym, na pengine naweza nikaenda mahali kusikiza karaoke, au pengine naweza nikaenda mahali kuona live band, nikiwa napata moja baridi, moja moto. Lakini Jumamosi moja nikiwa nyumbani asubuhi, nilimwona Sister G akitoka na gari yake aina ya ST. Huyu ni mpangaji mwenzangu. Basi nikaona kwa sababu uelekeo wake wa kwenda kazini ni njia hiyo hiyo ambapo naenda chuo, nikamwomba anipe lift. Na hayakuwa na hiana kwa sababu ni mshikaji sana. Akanipeleka, akanifikisha mpaka pale library, nikashuka, nikaingia zangu library nikiwa na laptop, nikiwa na kitabu kimoja na daftari, bila kusahau peni, nikiwa na charger pia. Nikaona isiwe kesi, nikapanda juu, floor za juu. Ile floor mara nyingi watu hawaipendi sana kwa sababu inakuwepo na utulivu mwingi afu na joto. Unajua kwenye utulivu watu wengine wanasinzia. Kwa mimi nikaona isiwe kesi, ngoja niende huko huko juu. Lakini katika kuangaza nikaona kiti kimoja ambacho kiko karibu na socket. Nikaona okay, ngoja nikasogee pale kwa sababu PC yangu ilikuwa ina charge, nikajisogeza pale. Lakini nyuma yake ya kile kiti alikuwa amekaa mdada mmoja hivi akiwa amependeza kweli, alikuwa amevaa simple jeans, sandals pamoja na pullover, sweater. Okay, nikaona huenda inaweza ikatokea jambo hapa, kwa sababu sio obvious mimi siwezi kwenda kukaa mahali ambapo kuna kiti na kiti wakati naona mahali ambapo kuna kiti na mtu. Mimi nadhani nitakuwa sio uhalisia wangu, sio uhalisia wangu, nitakuwa nakimbia uhalisia wangu. Nikafika pale nikamsalimia kama kawaida, akaitikia vizuri, ingawa alikuwa amevaa earphone. Akatoa earphone moja, akanisikia salamu yangu, tukaendelea. Mimi nikawa busy kwa sababu next week iliyokuwa inafuata ilikuwepo ni wiki ya mitihani, kwa hiyo sikuwa na haja sana ya kumzingatia sana yule dada, ingawa nilicho notice ni kwamba katika ile pullover yake ya nyeusi aliyokuwepo amevaa ilikuwa imeandikwa nembo ya JD. Nikasmile kidogo, nikaendelea kusoma, nikaweka earphone zangu, nikaanza kuangalia documentary kwenye PC yangu. Kwa sababu somo lilikuwa inafuata kwenye mtihani lilikuwa ni epidemiology, na muda huo nilikuwa naangalia documentary ya Ebola outbreak imetokea huko Guinea Bissau.
Sasa as the time goes, nikakawa nimewashwa na kitu chini mguuni, nikainama kujikuna. Sasa yule dada kumbe akawa ananifuatilia muda wote. Ile kunifuatilia kumbe akahisi kwamba mimi muda wote nimekuja pale naangalia movie. Akanishtua, akanigusa begani, nikageuka. Akaniambia, kaka, kwa nini usingebaki tu nyumbani? Kwa sababu muda wote upo hapa unaangalia movie na library ipo special kwa ajili ya watu kujisomea. Je, kama mtu anataka kusoma amekuta umekaa hapo na unaangalia movie? Nitabasamu kidogo kwa sababu alinikuta kwenye mood nzuri na sikuwa na haja ya kumjibu vibaya. Nikamwambia, I'm sorry sister, hii sio movie. Hii ni documentary ya Ebola outbreak imetokea hapo Guinea. Kwa kimsingi ni kwamba nachukua concept ambazo nahisi naweza nikajibia kwenye mtihani unaokuja. Sijui kama alijihisi offensive, lakini alitabasamu pia. Nikatabasamu mara mbili yake, kitu ambacho kilimshtua kidogo. Akasema okay, sawa. Akasema lakini mbona unacheka sana? Nikasema bwana, hiyo JD kwenye sweta yako inanikumbusha mbali sana. Hapo akaangalia akatabasamu pia. Sikuzingatia sana, nikaendelea na mambo yangu. Lakini baada ya dakika kadhaa nikaona kama anataka kuinuka aondoke. Kwa kweli angeondoka bila kumuomba namba, ningekuwa ni miongoni mwa majuto ambayo ningeyajuta mpaka sasa hivi. Kwa sababu sio utaratibu wangu. Huyo hatakuwa so mimi. Nikamwambia bwana, mimi naitwa Noel. Akasema okay, asante. Akasema mbona imekuwa ngumu sana. Kaishi hapo hapo tu. Lakini kumbe alikuwa anaendelea. Akasema yeye anaitwa Tayana. Akasema oh, Tayana. Nikasema okay, it's fine. Kwa sababu ulikuwa na haraka, nikamwandikia kwenye keynote namba yangu, nikamwandikia na jina, nikasema bwana, ukifeel like unahitaji kunicheki au ukifeel like you are down, unahitaji kupata mtu wa kuzungumza naye, hizo ni contact zangu. Nilimpa namba tu, lakini sikuwa nadhani kama atanicheki kwa sababu it's obvious wadada ndo wako hivyo kwamba ni either umcheki akupe namba, sio wewe umpe namba. Ukimpa namba kuna mawili, either akutafute au asikutafute, na pengine akikutafuta wewe huenda labda anataka uongeze viewers wa status kwenye status zake za uuzaji wa nguo na mapochi ya kike. Ndio wako hivyo, hao ndo dada zetu. Lakini mwisho wa siku katika vurugu zote hizo inabaki ni bahati tu kwamba mwisho wa siku mnakuta chemistry zenu zimeendana. Okay. Sikuwa nadhani kama atanicheki kweli tena. Siku zikaenda bana, wiki ikakatiza, wiki ya pili pia ikafuata bila hata kunicheki, na mimi nishaanza kusahau kweli yani. Lakini siku moja, weekend moja, Jumamosi, akanicheki, nikaona namba ngeni inaingia. Akasema hey, Noel Library. Nikashtuka kidogo, Noel Library. Nikasema ya, mambo vipi? Akasema fresh, mimi naitwa Tayana wa ile siku library. Ikabidi sasa nianze kurudisha kumbukumbu. Tayana ni nani? Nilikutana naye library lini? Sasa kwa sababu changamoto ni nyingi chuoni, lakini pia legend wana shoot shot nyingi sana. Kwa hiyo nahisi miongoni mwa shot zilizokuwepo nimeshoot kwa ndani ya wiki hiyo, moja ilikuwa ya Tayana. Na hapo basi nilivyounganisha doti nikagundua okay, nikamwambia Tayana alivaa JD, akacheka sana. Sema ya ndo mimi, kwa sababu ilikuwa WhatsApp, mimi nilikuwa na nikiona zile emoji anacheka na kuwa na figure out ile image yake ya sura yake ambayo ilikuwepo pana, yenye sura yenye pua ndefu kidogo ikicheka. Akasema ya ndo mimi huyo huyo. Akasema ah, okay, poa, vipi lakini fresh, poa. Stories zikaendelea kidogo sana, lakini mwisho wa siku kwa sababu nilikuwa nimemaliza kufanya usafi wa room, akaniambia bwana, niambie sasa ile JD kwenye shirt, kwenye sweta yangu ilikuwa inakukumbusha nini bwana? Nikacheka kidogo sana. Nikamwambia bwana, ile JD inanikumbusha matukio fulani ambayo sio la msingi sana, ingawa mimi inanikumbusha mbali, na kwamba ilikuwa kipindi cha nyuma huko, kipindi cha nyuma sana huko ambapo nilikuwa bado mdogo. Sasa usiku mmoja nimeamka nikakutana na chupa ya Jack Daniels, JD Jack Daniels ya whisky. Alikuwa ameiacha mshua. Kwa hiyo nikachukua nikamimina kidogo nikanywa. Aisee, nilala pale pale mpaka kesho yake wakanikuta pale. Sijui nini, sijui alikuwa hajacheka muda mrefu, sijui nini kilitokea, lakini alicheka sana kwa emoji. Nikasema do, huyu anaonekana alikuwa mpweke sana, kwa sababu hilo tukio sio la kucheka kiasi kile. Hakuishia hapo, akacheka mpaka kwa kutumia voice note. Oh my god. Nikamuuliza, lakini wewe inakukumbusha nini hiyo JD? Au ni logo tu ambayo wewe umeipenda? Akasema hapana. Mapenzi yakiwa mazuri kuna vitu unafanya vingine ambao kimsingi vinakuwepo vina make sense kwa wakati huo, lakini baadaye Vinapoteza sense. Akaniambia JD kwake inamkumbusha ex wake wa zamani ambao alikuwa anaitwa Jackson Dawson. Akasema huyu ex wake alimwachia matukio, alimpiga matukio ambayo mpaka sasa akisoma ile JD inamuumiza sana. Sasa hapo mwisho wa siku nikaanza kuwa mfariji, nikamwambia bwana, kikweli sidhani kama unahitaji kulizungumzia hilo kwa wakati huu. Akasema ya kweli bwana, akatabasamu kwa emoji, tukaagana usiku mwema, akalala. Maana ilikuwa ni jioni ishafika. Akaniambia analala, nikasema okay, it's fine, kama ndo ratiba zako za kulala mida saa moja moja, wewe unaweza ukalala. Mimi nikaendelea na shughuli zangu zingine. So siku zikaenda, tulikuwa tunazoeana vile vile, tuna chat, tunakutana library, akitaka kwenda library mi pia natokea pale. Kwa kweli nisifiche, Tayana alinifanya niwe mhudhuriaji mzuri sana wa library, kitu ambacho sio rahisi kwa mtu ambaye anakaa off campus kuhudhuria library. Lakini mimi niliweza kwa influence ya mapenzi ambayo nilikuwa naanza kuyafeel kutoka kwa Tayana. Sasa siku zilivyozidi kwenda, ikawa siku moja nimewahi library, lakini sikumuona Tayana. Alo, nahisi kile kilikuwa kipimo tosha kwa jinsi gani nilikuwa namhitaji Tayana kwenye maisha yangu, hasa maisha ya chuo ambayo yamejaa watu wengi sana ambao wanakuwepo busy na mambo yao. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ukimpata mtu ambaye mnaweza mkashare hisia, mkashare mambo kidogo, unaweza kuona kama umepata familia nyingine chuoni. Ndio kilichotokea kwangu, ambapo sasa nikaanza kuona mbona hayupo Tayana. I say, nikajiona tofauti, napiga simu hapa apokei, natuma message ajibu, lakini ile nimekaa library ikafika mida saa 4 kutokea saa 2 akanitumia message akasema, bwana, I'm sorry no, mimi nimeshindwa kuja hapo library kwa sababu najisikia vibaya sana, niko ndani. I say nijisikia vibaya, nikagundua kumbe hata kwake bado sijafika na sipajui, licha ya kujuana naye ndani ya miezi miwili iliyopita. Nikamwambia okay, it's fine, naomba nije hapo kwako. Akanipa maelekezo, nikaenda pale, nikakusanya vitu vyangu, nikamfuata. Kwa kweli nimkuta yuko very down, anaumwa, yuko vibaya. Nimkuta akiwa na night dress tu ndani, room kama vile hajafanyia usafi, inaonekana kabisa tokea asubuhi hakuwa vizuri. Yeah. Kwa kweli nilipenda sana arrangement ya chumba chake. Wadada kwenye hayo mambo kwa kweli wako vizuri. Wako vizuri sana. Alikuwa yuko vizuri, alikuwa na kila kitu ndani yule mdada Tayana. Alijua kuniteka sana. Nikafika pale, kitu kingine nilichokipenda kwake ni kwamba alikuwa na vitabu vingi sana. Kwa hiyo tulipofika pale nikamwambia, ona, mimi naomba nifanye usafi wa room, halafu nikuandalie chakula, kwa sababu kimsingi ni kwamba mimi hapa nikisema niende kusomea mapishi basi nitaanza na masters, kwa sababu degree ya master ya upishi nishaipataga before. I can cook man. Basi nikaanza kumtengenezea chakula pale, akala. Katika pita pita hivi na hivi nikakutana na gitaa. Kumbe bana Tayana anajua kupiga gitaa. Basi kipindi mimi nampikia yeye akawa anapiga gitaa. I say, nilikuwa namuona kama Grace Matata huyu hapa. Yaani nilikuwa namuona kama Alicia Keys huyu hapa. Ile sauti akiniimbia nyimbo zake zile, maskini ya Mungu, nilikuwa najiona kama niko Sharukani ambao niko Bongo. I don't know. Okay. Baada ya muda mfupi nikagundua kumbe miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kukuchukulia pointi nyingi basi ni vitu vidogo vidogo sana. Maana katika kile kumpikia, kufanya usafi wa ile room, aisee alijikuta amejaa mapenzi sana na mimi. Ni mara chache wanawake kufunguka, lakini aliniambia, Noel, mimi najisikia kama nimepata ile nafsi yangu nusu ambayo ilikuwa imepotea kupitia wewe. Yani the lost has found. I say, ukiachilia mbali vile vibarua vya mapenzi ambavyo nilikuwa naandikiwa utotoni kutokana na ubora wangu wa hisabati darasani, shoti ambayo niwahi kutokea kuipata kwa mwanamke ndo hii hapa ya Tayana. Mwanamke mwenyewe mzuri, hajamiss kitu. Akaniambia ananipenda kwa kweli. Basi tu haikuwa Jumapili ambayo ningeenda kutoa ushuhuda pale kanisani. Aliniambia ananipenda Tayana. Mimi niseme nini jamani? Nikasema nakupenda pia. Kwa kweli nisingesema nakupenda pia, ina maana kwenye kikao kinachokuja cha wanaume mimi nisingetakiwa kuhudhuria. Akasema ananipenda, nikamwambia nakupenda pia. Na pale ndo nikahisi kitu fulani kindani ya moyo wangu kwamba yes, kwa kweli wakati huu nilikuwa na uhitaji wa mahusiano. Kitu kingine nilichokifeel pale, labda ulimi wa moto. Maana mwisho wa siku tulikiss pale. Nilispend muda naye mpaka jioni, baadaye nikaaga nikaenda nyumbani baada ya kumpikia chakula cha jioni.
Tukaenda bana mpaka ikafika kipindi cha likizo. Tukaagana vizuri, akarudi kwao Mbeya Tayana. Ilikuwa likizo fupi, sikuona haja ya kwenda nyumbani. Mimi nikabaki zangu tu ndani. Lakini siku moja katika kuchati chati usiku akaniambia, Noel, kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie. Nikasema okay, nakusikiliza. Bahati mbaya hakunijibu. Bahati mbaya hakunijibu. Nikamwambia mbona kimya? Hakujibu. Piga simu hakupokea. Kesho yake pia najaribu, hakupokea wala kujibu meseji. Kitu kibaya zaidi ni kwamba it was me and her against the world. Yaani hakuna mtu ambaye nilikuwa namjua wa familia yake, wala yeye hakuna mtu alikuwa anamjua wa familia yangu zaidi ya mimi na yeye tu. Sidhani kama ni makosa, lakini ndio kilichotokea iko kitu. Sasa ikapita kama wiki, mimi stress zinanijaa huku, maana wiki inayofuata ndio chuo kinafunguliwa. Nikawa nimejaza scenario kichwani, ananichukuliaje na vitu kama hivyo. Nadhani ni utu tu na ubinadamu kwamba na hisia pia, kwa unaweza kutengeneza scenario kutokana na situation ambayo niko nayo kwa wakati huo, huenda ananichukulia poa na vitu kama hivyo. Basi tu nilikuwa sijui. Lakini siku moja ghafla nimekaa mahali niko nakula, ikaingia message bana kwa namba ambayo sijui. Inaniambia, hey, Noeli hapo? Nikasema ya, ni mimi Noeli. Akasema bana, mimi dada yake na Tayana. Akasema hey. Akasema nini kimetokea? Akaniambia bana, Tayana hatuko naye tena duniani kwa wakati huu hapa. Sijui kwa nini aliongea taarifa ngumu kwa lugha nyepesi namna ile, kwa sababu alinitoa mchezoni na yani mwisho wa siku nikaona giza pale mbele. Akaniambia bwana, Tayana alikuwepo mgonjwa muda mrefu sana, toka akiwa chuo mpaka amevyokuja nyumbani hali ikawa ngumu sana. Na nimeona nikucheki wewe kwa sababu inaonekana mlikuwa mmezoeana kuchat naye pia, na sijui ulikuwa mna uhusiano naye gani, lakini text ya mwisho alotaka kuituma ikashindwa kwenda, ilikuwa text ambayo inaonyesha kabisa wewe na yeye mlikuwa na mahusiano. Nikasema ya, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana na sifichi kwamba alikuwa ni mpenzi wangu Tayana. Akaniambia ya, naomba nikutumie screenshot ya message yake ambayo alitaka kuituma, halafu pia nikupe maelekezo ya kilichotokea kwa sababu tumezika jana. Akaniambia wamezika jana, jana yake. Aisee, nadhani ilikuwa ni miongoni mwa siku mbaya kuwahi kunitokea maishani mwangu. Akanitumia screenshot ya ujumbe mrefu sana. Tayana alikuwa anaongea mambo mengi sana kwenye ile ujumbe, akionyesha kwamba alishindwa kujizuia kunipenda kwa sababu nguvu yangu ya mahusiano, nguvu yetu ilikuwa kubwa sana. Alijaribu kuzuia kuonyesha kwamba ananipenda kwa sababu alijua mwisho wa siku atakuja kuniumiza. Akaniambia kwamba niko nastahili kilicho bora zaidi, lakini yeye ndo alitokea kwa wakati ambao mimi nahisi nilikuwa na uhitaji wa mahusiano. Alishindwa kuniambia kwa nini, lakini katika maelezo yake anasema kwamba amekuwa akiumwa kansa ya damu muda mrefu sana na imemsumbua sana. Anasema hali ilianza kuwa mbaya zaidi kipindi kile ambapo alishindwa kabisa kwenda library. Alishindwa kujikaza kwenda library, akabaki tu amelala ndani. Iliniuma sana. Iliniuma sana. Ule ujumbe unaonekana ulifeli kwa sababu ya network, I don't know, lakini ulikuwa ujumbe ambao umeeleza mambo mengi sana. Miongoni mwa kipande ambacho nakikumbuka sana kwenye ule ujumbe ilikuwa ni kipande ambacho kiliacha makovu makubwa sana kwenye masuala ya mahusiano kwangu. Sidhani kama itakuja kufutika kwa sababu sijui kama nitakuja kupona, lakini naamini huko mbele nitapona. Maana kipande kimoja kilikuwa kinasema, Noel, you are a good person and you deserve someone better. Sijawahi kuwaza kukuumiza, ndio maana nilifanya kila njia ufurahi. Akanambia, mie mwenzako nina kansa ya damu muda mrefu na hapa najiona nimezidiwa mno. Sijui nikufanyaje kwa Sababu nilikuficha muda mrefu. Nilitokwa na machozi sana kipindi kile. Sijui pembeni kuna wangu kulikuwa na mtu anakataa kitunguu, I don't know. Basi sikuwa na muda wa kupoteza. Kesho yake nikapanda basi mpaka Mbeya, nikalishuhudia kaburi alilolazwa mpenzi wangu Tayana. Mama yake alinikabidhi picha yake kubwa nzuri, na dada yake akanikabidhi gitaa lake ambalo alikuwa akilitumia mara nyingi kama kujifariji. Mpaka sasa gitaa niko nalo ndani, picha pia ipo, nakuwa namkumbuka. Ni vitu ambavyo kila siku naviona, kwa hiyo ni kwamba na feel kwamba niko naye, naishi naye. Nimedumu naye ndani ya miezi miwili tu, lakini ile nguvu ya mahusiano nadhani ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Sidhani kama kipindi meli ya Titanic inazama, mahusiano yangu angekuwepo, nadhani angezuia ile kitu, kwa sababu yalikuwa na nguvu mno kiasi cha kuweza kuisukuma ile meli ya Titanic kupita kwenye ile jabali la barafu. Tayana amelala pale kaburini. Ni muda sasa, lakini bado namkumbuka mno. Namkumbuka mno. Mbaya zaidi ni kwamba gitaa nalo, picha yake naiona. Kitu kingine zaidi kinachonichoma moyo ni kwamba library bado iko pale. Kwa hiyo kila nikipita naona kama tulikutana na mtu pale. Yaani ile library imekuwa chanzo cha mimi kukutana na mpenzi wangu. Ile library imekuwa chanzo cha mimi kuwa namkumbuka mpenzi wangu. Kiufupi ni kwamba library imenipa kovu, imenipa na mapenzi kwa wakati mmoja.